Karibu mtazamaji, Yula Nzale ndio mfasiri wangu kwa lugha ya ishara. Tume ya uchaguzi nchini IEBC imewataka wagombea wote wasioridhika na uamuzi wa tume hiyo kukata rufaa kwa jopo maalum lililobuniwa na tume hiyo. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alisema haya alipowaidhinisha ama mgombea wa urais wa kwanza Walter Mong'are wa chama cha Umoja Summit. Hata hivyo, gavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria aliendelea kuzua zogo kwa kukosa kuidhinishwa kama mgombea wa urais kwenye uchaguzi ujao.
Aliyekuwa mwigizaji na ambaye sasa ni mwanasiasa Walter Mong'are ni wa kwanza kuidhinishwa rasmi kuwania urais baada ya kukamilisha maagizo yote ya tume ya IEBC.
I have to reject your application for today and give you an opportunity on 2nd of June at 3 p.m.
Alipewa cheti hicho muhimu muda mfupi baada ya mwenzake kushindwa kupitishwa na tume hiyo. Profesa Wajackoyah wa chama cha Roots alinyimwa nafasi ya kusonga mbele katika kinyang'anyiro hicho sawa na wawaniaji wengine wawili ambao pia hawakutimiza yote yaliyotakikana.
As we start this journey on behalf of the many young men and women out here, I want to assure them that this certificate is not for Walter Mong'are. It's for every young person in this country who's got dreams and aspirations, a better tomorrow, a country that campaigns are not based on personalities, but are based on issues that actually affect our people.
You get everything which is very clean. Something is wrong somewhere. At least if there is a mistake that has happened or there is some kind of shortfall, we are going to do it because you have seen, witnessed that we have passed everything. Apart from one thing, nako kadogo tutafanya hivyo.
Huku hawa wawili wakipata muda mbele ya mwenyekiti Wafula Chebukati, wenzao wawili walikuwa na lalama chungu nzima kwa kutopewa nafasi hiyo. Mmoja wao ni mwenyekiti wa chama cha Usawa Mwangi Wa Iria aliyewasili kwa fujo ukumbini Bomas of Kenya akitaka kujua kwa nini hayuko kwenye orodha.
Then I found my name is not there. No one is talking to me. Tomorrow was the day for now officially for papers to be returned, the other papers. As at then, they have not told me anything. They have actually started receiving papers for all the others, including the ones who failed. And because I met some of them, they are telling me, yes, they have told me, go and enda ujaze hapa, enda ujaze hapa. But me, they are deliberately cutting me off. So
Wa Iria anadai tume ya IEBC ilihitilafiana na orodha ya wafuasi wake, mbali na kutomweleza kuwa safari yake ya kuwania urais imekamilika kwa muda unaofaa. Hata hivyo, Chebukati anasema kuwa Wa Iria aliwasilisha stakabadhi ila hazikutimiza sheria zilizoko.
The gentleman you're talking about, Wa Iria, submitted 24 bundles. But in those bundles, there were 22 documents from 22 counties. And upon checking or initial verification, that's when they found 5 were compliant.
Tume ya IEBC imesema wengine kama Wa Iria ambao wana malalamishi kuhusu shughuli wanapasa kuwasilisha rufaa kati ya Juni tarehe 9 na Juni 19 kwenye kikao kitakachofanyika katika mahakama ya Milimani.
Hata mkiambia Russia walete wale wanapeleka Ukraine, zoki hapa.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.